Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu. Mchawi huyo.
Odi. Odi.
Siku tatu. Kakupa nani?
Baba kanipa huko.
Nisubiri hapo nipeleke.
Mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Binadamu wabaya, nasema wabaya, wanakuchukia bila sababu. Ona.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo.
Yuko wapi huyo mtu?
Yule kule.
Sawa. Tuondoke.
Twende.
Jalala huyo, jalala huyo, anahangaika. Jalala huyo, jalala huyo, jalala huyo, anateseka.
Haya. Inuka. Haya tayari. Sasa nisikilize nikwambie. Leo ukifika shule, umwambie mwalimu akupe madaftari urudi nayo. Nataka nije nikague. Sawa?
Mama, nataka nipate shule.
Unataka nikufuate? Kwa hiyo leo hutaki kurudi mwenyewe? Haya sawa, nitakufuata. Uwahi shule?
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
मैं जानी ये वार दू, अरे जीत बिहार दू, किम्मत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दू, मैं जानी ये वार दू।
Tunapokwenda ni hatua, inabidi tukaze mwendo.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Elimu yangu la saba, nawe ni chuo kikuu, kwetu ni haba na haba, kwenu matawi ya juu, wanakufata mibaba. Umeng'ang'ana na mimi kilitu, unaniita mahbuba, kwa hali yoyote tabaki na mimi tu. Hesabu zangu zinachanganya, we mala hasi we mala chanya, naona kama unadanganya. Niambie, umenipendaje? Umenitakaje wewe? Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Pesa sina, sura sina, jina sina, umenipenda wewe. Jamani napendwa, mwenzenu napendwa, ndo maana nalinga, ndo maana navimba.
Japokuwa masikini ameridhika na mimi, huyu mtoto wa getini ananipenda mie, chochote napewa.
Jamani napendwa, ndo maana naringa mie, ila sinipe presha mia mapenzi.
Bado sijakuelewa ujue. Nini tatizo?
Dada, mimi mwenyewe sielewi kama wewe ambavyo uelewi. Unajua yani ilikuwa ni ndoto, eh? Nimeota ndoto ambayo yani ni kama vile nazikwa hivi.
Kuzikwa?
Wamenivisha sanda kabisa. Yaani nazikwa kabisa dada. Huwezi kuamini. Sasa wakati wananizika, kwa sababu nimeota nikiwa nazikwa nikiwa hai kabisa.
Kwa hiyo wale walionishika ambao walikuwa wananizika wale, wakati wananipeleka wanaingiza kwenye kaburi sasa. Kwa sababu nilikuwa nakukuruka kukuruka pale, pale ndo niliposhtuka. Nimeshtuka na kilichonishtusha nilisikia hodi inagongwa mlangoni kwangu. Basi niamka kaenda kufungua mlango. Nikamkuta kijana mdogo pale mwenye kama miaka 9 au miaka 10 au 8 hivi. Akanikabidhi karatasi. Ile karatasi imeandikwa siku 3.
Siku tatu.
Siku 3.
Ujue hapo mimi unanichanganya bado. Yaani sikuelewi. Yaani hebu ngoja. Kwani kwenye zunguka zunguka yako ya mchana kutwa au siku yoyote katika siku hizi za karibuni, kuna mtu yoyote ameongea kuhusu madai?
Kudaiwa? Mimi? Ase, mimi sina mkopo wowote ambao nimewekeana mtu na ahadi kabisa kwamba nitampatia siku fulani. Sina huo mkopo dada.
Sasa haya mambo yanakuwaje? Mbona mambo yenyewe ya utata utata, yani hayaeleweki?
Mimi tuliache kwanza hili. Nitaangalia leo na kesho ili tujue nini cha kufanya.
Sawa. Ila inatakiwa uongeze sana umakini. Maana kama unavyojua dunia sasa hivi imeharibika sana. Kwa hiyo nayo mambo yenyewe unaweza ukaliona jambo dogo baadaye likakubadilikia likawa kubwa. Kila hatua unayoipiga hakikisha unaongeza umakini. Sio, unanielewa ndugu yangu?
Sawa. Nimekuelewa. Mimi nitaongeza umakini kwenye kujilinda kwangu na kuangalia mambo mengine yanaendaje.
Sasa mimi hapa namalizia mambo yangu, nimfuate Sajida shule. Kwa hiyo kama unaenda nenda, lakini kama nilivyokuambia usisahau.
Sawa dada.
Na usisahau kunitaarifu kila kinachoendelea.
Sawa. Basi acha mimi niende.
Haya.
Tutajulishana kinachoendelea baadaye.
Sawa.
Jalala jalala matatizo so yako, jalala jalala we da, jalala jalala usikufuru mumba wako. Kwa mkolongwa siendi tena mama, kwa mkolonga siendi tena mchawi jamaa, kwa mkolongwa siendi tena mama, kwa mkolongwa siendi tena mchawi jamaa.
Ukuota kukutana na sura hii wakati huu.
Kukutana si ni kawaida tu.
Sawa. Lakini katika siku yenye siku ngumu, leo una siku ngumu sana. Unajua nini? Zimebaki siku hizo za wewe kuliona jua.
Siku tatu? Siku tatu kivipi? Makubaliano ni zaidi ya miaka. Leo inakuwaje unaniambia bado siku tatu?
Siku zote anayepanga sheria ndio mtu wa kwanza kuvunja sheria. Mimi leo navunja sheria. Ngoja, usiwe na papara. Ukileta jaziba, mimi nina jaziba zaidi yako. Sikiliza ninachokwambia. Hiyo miaka yote iliyobaki kwangu mimi haipo. Nakupa siku tatu.
Kama ingekuwa ni siku tatu, unafikiri mimi ningekubaliana na hilo? Nimekubali kwa sababu ni muda wa miaka ili mamangu apone.
Wewe unahisi mimi siwezi kumrudisha mama yako kwenye ile hali ya kawaida leo ambayo zamani alikuwa nayo?
Ila sio makubaliano yetu.
Bwana, tusitake kuwa wanaume wawili sasa kwenye mtaa huu. Mwanaume nabaki mimi tu. Ninaposema mimi wote wanakaa kimya. Nimesema zimebaki siku tatu. Kinyume na hapo utamkosa mama yako na usipoangalia utajikosa na wewe mwenyewe.
Lakini hayo sio makubaliano yetu.
Mia vipi? Kuna tatizo?
Silali vipi? Nimekufuatilia muda tu. Nilikuwa nakufuatilia, naona umeingia humu ndani. Kuna shida kwani?
Ah, hamna shida.
Hamna shida.
Ina maana yaani Batuli apate tatizo usijue?
Haya, sawa, mimi naenda.
Ah, poa.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani. Sajida.
Halo? Nzuri, habari yako? Ndio mimi mama yake Sajida. Naongea na nani? Ndio mimi, niambie ndugu yangu kuna shida gani? We ni nani? Eh? Mwanangu mimi Sajida?
Uo, mkataba huo.
Wanangu sio kinyonge unajua. Oh, nyonge wanangu. Oh, taumizana unajua wanangu sio kinyonge. Simama.
Weka vizaga chini.
Oh, sio kinyonge. Oh, wanangu.
Leta vizaga hivyo.
Oh, kinanyuka hapo, kinanyuka hapo taumizana.
Oa. Kuna nini hapa?
Si hapa nataka nichukue vitu vyangu.
Tawanyikeni hapa.
Oh, nipe simu yangu. Da, za watoto jao kweli.
Nipate.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa. Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu, mchawi huyo. Mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu, mchawi huyo. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo.
Halo, Salama.
Habari.
Jalala. Nipo na Sajida hapa amezimia. Nimempigia mamake muda mrefu hajatokea hadi sasa hivi.
Mamake ulimpigia?
Ndiyo, nimempigia lakini hajafika.
Ah.
Sasa ni wapi?
Hapa karibu na shule yao mtaa Uzunguni.
Hapo karibu na shule?
Eh.
Ah, basi sawa, nakuja hapo.
Haya sawa.
Jalala huyo, jalala huyo, jalala huyo, anahangaika. Jalala huyo, jalala huyo, jalala huyo, anateseka.
Imekuwaje dada?
Ndio kama unavyomuona.
Imekuwaje kwani?
Sijajua, nimemkuta tu watu wamemzunguka.
Asante.
Haya poa.
Acha mimi nimpeleke nyumbani kwanza.
Haya sawa.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Sajida.
Halo? Wewe ni nani? Agnes? Niambie. Eh? Wapi? Sawa, nakuja hapo sasa hivi. Nakuja hapo sasa hivi. Samahani, usiondoke, naomba muangalie dada yangu hapo, nakuja.
Jalala huyo anahangaika, jalala huyo, jalala huyo, jalala huyo. Mkataba huo, mkataba huo wa amani.
La saba, nawe ni chuo kikuu, kwetu ni haba na haba, kwenu matawi ya juu, wanakufata mibaba. Umeng'ang'ana na mimi kilipo, unaniita mahbuba, kwa hali yoyote tabaki na mimi tu. Hesabu zangu zinachanganya, we mala hasi we mala chanya, naona kama unadanganya. Niambie, umenipendaje? Umenitakaje wewe? Umenipendaje? Umenitakaje wewe? Pesa sina, sura sina, jina sina, umenipenda wewe. Jamani napendwa, mwenzenu napendwa, ndo maana nalinga, ndo maana navimba.
Japokuwa masikini ameridhika na mimi, huyu mtoto wa getini ananipenda mie, chochote napewa.
Jamani napendwa, ndo maana naringa mie. Ila sinipe presha mia mapenzi, ukaja bule ukanikondesha. We Adalete Adamo anakubali sana wanangu wa Kibiliko Asiwali Music. Ababani.
Ferrari, hivi ni kitu gani kilichomkuta Batuli?
Kuna muda mimi nakosa majibu kabisa kuhusiana na Batuli. Ni kweli Batuli ana matatizo kama unavyomuona hivyo, lakini kwa sasa sipo tayari kuelezea matatizo yake, ila amini tu hayupo sawa kama unavyomuona.
Kwa hiyo umechukua uamuzi gani? Maana Batuli ni mwanafunzi na isitoshe kipindi hichi ni muhimu sana cha mitihani.
Hadi sasa hakuna maamuzi yote niliyochukua, ila tu nampambania hali yake kae sawa, alafu baada ya hapo ndo nitaangalia kwamba nifanye nini. Lakini kwa kusema kweli, kwa sasa sina maamuzi yoyote juu ya Batuli.
Basi sawa Ferrari, japo nilitamani sana kujua Batuli kitu gani kinamsumbua. Nitakana nikaja kuwa msaada.
Hilo naliamini mwana, na ndo maana mara nyingi sana kwenye shida zangu, matatizo yangu huwa nakushirikisha, lakini kwa hili naomba uliache tu liwe hivyo.
Basi sawa Ferrari, acha kwanza mimi niende nyumbani nikahangaikie kwanza mihangaiko yangu, mi baadaye basi nitarudi.
Ila angalizo kwa mtaani unavyozunguka mizunguko yako, nisingependa watu wajue kwamba Batuli yupo hapa.
Mi siwezi kufanya kitu kama hicho, tumejuana muda mrefu sana, siwezi kufanya hivyo.
Sawa, karibu,
Haina shida.
Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada ye jamani, ndiyo dunia.
rudi ndani.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia.
Nimetokea kuelewa sana mikato yako,
Kivipi?
yaani una mikato fulani
Sawa, unataka nifanyaje?
na biashara yangu nataka uninyongee.
Sawa. Lakini mimi siko peke yangu. Nina mdogo wangu. Kama umenielewa mimi basi ni mdogo wangu, naomba umuelewe.
Yuko wapi?
Nimemwacha hapa mtaa kati.
Tunaweza tukamfuata.
Sawa.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada ye jamani,
Mjomba, umefikaje hapa?
ubaya huo, ubaya huo, ubaya. Anaishi na maiti ndani, nia yake apate pesa.
Amka basi hata mara moja tu. Niambie basi, amka basi uniambie kitu toka kwa kuzimu ulipo, niambie hata kitu, uniambie kitu kimoja tu. Pesa ipo wapi? Sasa rafiki yangu unakubali kufa hivi hivi, yani unakubali kufa hivi hivi alafu wakati unakufa umeshindwa hata kusema pesa umeweka wapi. Hebu amka basi useme hata neno moja tu, niambie tu pesa ipo wapi, alafu utarudia tena uko unakotaka kufa utakufa. Lakini niambie tu pesa ipo wapi. Sasa mimi naishi vipi sasa? Umeuza kila kitu na pesa wewe ndo unajua ulipoiweka. Umeshindwa hata kuniambia basi mimi rafiki yako basi pesa naweka sehemu fulani alafu nakufa. Sasa umekufa hujasema pesa ipo wapi? Angalia mimi napata tabu nahangaika tu huku sipo huku sijijui hapa nilipo, nipo hela au nipo duniani. Yote kwa sababu ya pesa, na pesa wewe ndo unajua ulipoificha. Ungeamka tu basi ungeniambia hata mara moja basi Ikolongo pesa ipo sehemu fulani mimi nikachukue, alafu tutafanya utaratibu wa kukuzika. Pakacha. Pakacha.
Sajida, Sajida, saidie ndugu zako. Sajida, Sajida, saidie ndugu zako.
Sajida mwanangu, ndio umerudi shule mama?
Mama, pale alikukuta.
Mwanangu, kwani kimenikuta nini?
Pumzika kwanza.
Nipumzike, kwani kimenikuta nini mwanangu? Mimi niko sawa. Njoo kwanza hapa, ubadilishe nguo za shule mwanangu.
Yaani mimi nishazunguka wewe, sehemu zote nimezunguka. Mpaka imefikia wakati mimi kuchukua mwili kuja kuuleta hapa. Yaani jibu langu niambie tu pesa ipo wapi? Ona haya maisha ambayo tunaishi. Tumeishi maisha magumu, wewe mwenyewe ulikuwa unajua mpaka kula kwetu ilikuwa tabu. Sasa hadi leo hii unashindwa kuniambia mimi pesa ipo wapi? Na kila kitu nimekuahidi vitu vizuri. Mimi nikichukua tu ile pesa basi, kwanza naahidi nitakuzika vizuri, tena nitakuzika kwa heshima. Tena kwa kukupendelea naweza hata nikakununulia sanduku, sikuvishi sanda, mimi nitakununulia sanduku, suti, nitakuzika vizuri tu. Lakini mimi lengo langu nijue tu pesa ipo wapi. Niambie basi, mimi si ndo rafiki yako, au una rafiki mwingine zaidi ya mimi? Niambie basi pesa umeweka wapi? Umechimbia chini kule kule shamba, umekuja sasa haijulikani ipo wapi pesa. Na mimi napitia kwenye wakati mgumu kweli kweli yani, na siwezi kufanya kitu chochote bila kuwa na hii pesa. Pesa ndio kila kitu, unafahamu fika kabisa. Tumehangaika na umaskini, tumehangaika na umaskini, tunakuja kuaga umaskini, unajifanya kufa.
E Mola ana kusudi lake, E Mola kumchukua muja wake.
Nilikuwa nimeenda kutafuta msaada.
Msaada.
Ndio. Kwa sasa hivi tushaupata. Nifuate.
Elimu yangu la saba, nawe ni chuo kikuu, kwetu ni haba na haba, kwenu matawi ya juu, wanakufata mibaba. Umeng'ang'ana na mimi kilipo, unaniita mahbuba, kwa hali yoyote tabaki na mimi tu. Hesabu zangu zinachanganya, we mala hasi we mala chanya, naona kama
Mkolongwa. Mkolongwa. Sasa hizi
Karibu.
nimeshakaribia.
Oh, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo anakula nyama za watu, mchawi huyo, mchawi huyo sio mtu, mchawi huyo kiondoka anakung'ong'a mchawi huyo.
Kwa samahani. Mimi nimekuja tuongee kidogo. Na kikubwa kwamba mimi nilikuwa nataka nijue ni nini sababu ambayo ilokufanya wewe kuvunja makubaliano yetu.
Jibu lake jepesi, nimeamua tu kuvunja mkataba baina ya mimi na wewe.
Katika maongezi yako uliongelea juu ya ugumu wa hii siku yangu ya leo. Na kiukweli hii siku kweli ni ngumu kwangu. Lakini ugumu wa hii siku ninavyoitazama unatokana na wewe. Na kikubwa ni hiko kwamba ulichoniambia ni kitu tofauti ambacho na kile ambacho tumekubaliana.
Unajua mwanzoni nilishakwambia wale wanaetunga sheria ndio wa kwanza kuvunja sheria. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimeamua kuivunja ile sheria. Ndio maana nikakupa siku hizo 3. Sasa shida ipo wapi hapo?
Shida ipo. Kuvunja mkataba na kumaliza mkataba ni vitu viwili tofauti.
Ulisemaga tanipa gift ya flag kirefu sitatetereka every time kwangu la. Iko wapi ahadi ulionipa long, moyo wangu ushajenga hufa deli na mbulia kala ile life good imecheza kibebebebe. Ulisemaga nitavipata niko nawe, sasa nakuhitaji diamane, natuma mahombi leo, kesho tuonane. Nishachoka msoto, njoo kwa pochi kufungie, nitakutunza kama mboni, sitaki yale jirudie. Usinipe msoto mejirudi, nikwambie, njoni deke kama mtoto bebe bebe nijachia. Hello hello, sabuni ya lo, njoko baby girl, njoo nipoze lo, kila nkupatapo kinona na nikimbia mpaka macho amenipanga, siku hizi unanichukia. Najua mengi ajabu likufanyia, tena sio ya msingi, shoti ilikuchezea. Adiamane wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu. Diamane wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu. Diamane wangu mtabibu, njoni hands taratibu, chonde chonde usiniadhibu.
Sitamani waniumiza moyo, ona mbele sasa sioni, nimebaki doro, nimebaki na story, story nayo, nimebaki na story, story nayo.
Mimi nilishamaliza kazi yangu kwako. Kilichobaki ni utekelezaji tu. Sasa hapo tatizo lipo wapi?
Nisikilize Mkolongwa. Kama uliweza kunisaidia mwanzo, unaweza kunisaidia sasa pia. Hebu angalia namna nyingine ya kufanya ili jambo likae sawa.
Nisikilize nikwambie kitu. Umeona hapa nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho leo kuja. Huu mtaa Inatakiwa asimame mwanaume mmoja tu ambaye ndio mimi Mkolongwa. Hatuwezi kusimama wanaume wawili. Wewe mwanaume, mimi niwe mwanaume. Ushawahi kuona wapi? Iwe mwanzo na mwisho leo kuja kwenye mji wangu. Ukirudia tena nitakupoteza mchana kweupe. Babu.
Nani nani amuokoe Jarara, ameanzisha msara, amuokoe Jarara. Zimebaki siku tatu ondoke duniani, awe yaonekani, asiku tatu waondoke duniani, atake muokoa nani?
Hivi unahisi Batuli atakuwa wapi? Maana na siku nyingi hajaja shule na mtaani simuoni.
Hilo nalo neno mwenye hata sijui, ila mbona kakake tu yupo mtaani anafanya shughuli zake ndogo ndogo. Kama kungekuwa na tatizo sangetujulisha.
Usimsemee mtu, hujui kakake muone ana magumu gani, ndio maana kaamua kunyamaza kimya.
Kumbuka kuna leo na kesho, walimu wakaja kutuita, alafu sisi ndo mashoga zake. Akituita tunajibu nini? Tunamuelezea nini?
Wewe acha tu, tujiandae kuitwa na kutoa maelezo, maanake si ndo watu wake wa karibu.
Tunamjibu nini mwalimu?
Bwana we, tusijadili ya watu, tuachane nao ndugu, anajua wenyewe watafanya nini. Ni ngoja niwae nyumbani nikale zangu ugali usije ukauta koti.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada hii jamani ndiyo dunia.
Mbona anafaa kuwa na mimi? Sijawahi kukitaka kitu nikakikosa. Hebu ngoja niangalie kwanza.
Kwa mkolongwa siendi tena mama, kwa mkoronga siendi tena mchawi jamaa, kwa mkolongwa siendi tena mama, kwa mkolongwa siendi tena mchawi. Mkataba huo
I said, come on money, come on my dear, samee mara 70 wa mwenyewe si unajua tangu uliposepa dari na rara na njaa na mkanae paka mwili umechakaa, life is very hard paka na
Masamaila, ina maana umesahau mkataba wetu?
Hapana, sijasahau, ila nimerudi kwa mkataba wa amani.
Inaweza ikawa geri au kwa shari, yote kujaza mkataba wa amani. Mume sadari, mke hatari, hivi kesho mtoto atakuwa nani? Mari.
Masamaila, mimi na wewe tumeshawekeana kabisa mkataba kwamba kila mmoja aangalie maisha yake, ufanye ya kwako na mimi nifanye ya kwangu. Ni nini kilichokurudisha tena hapa?
Ni kweli tuliwekeana mkataba, lakini nimekaa nimefikiria, mimi na wewe tumezaa, nikaona bora nirudi tumlee mtoto wetu.
Umepata akili sasa.
Mimi nimebadilika,
Mama Samaila, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Matatizo sipendi, na focus katika maisha tu, na sio kubishana na mtu na sio kupigizana kelele na mtu. Umerudi kumlea mtoto, basi tumlee mtoto.
isha kwamba nimebadilika, kwa hiyo usiwaze.
Karibu.
Basi pamoja.
mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini.
Maba, mambo vipi za shule?
Salama. Mama, sasa kwa nini ulinikimbia?
Nilienda kukutafutia mwanangu.
Mama, lakini unaniahidi hautondoka tena.
Sasa hivi nipo sana yani, sitaondoka.
Sawa.
Hivi kile kisima cha Marabii bado kipo?
Kipo na watu wanateka maji.
Vipi ndugu yangu Jalala, Nimekuja kama mara mbili hivi sijakukuta. Shida nini?
Masumbuko ndugu yangu, siku ya leo sielewi kabisa yani.
Vipi tena?
Asubuhi ya leo kuna mtoto alikuja kunigongea hapo, akanipa karatasi. Ile karatasi imeandikwa siku 3.
Siku tatu.
Siku 3. Nilipomtaka yule mtoto anipeleke kwa huyo mtu aliyeandika, akaniambia yuko hapo nyuma. Katoka naye kwenda kumfuata huyo mtu, lakini alisimama kwa mbali kidogo. Kwa kumtazama hivi sikuweza kumtambua ni nani.
Hilo jambo uliloniambia umenikumbusha mbali sana. Ni kama jambo ambalo liliwahi kunitokea miaka ya nyuma. Labda nikwambie tu kitu ambacho ukijui. Mimi macho haya nimezaliwa naona, lakini kuna mkataba niliingia. Huo mkataba ulikuwa ni mkataba wa kichawi.
Masumbuko, unataka kuniambia na mimi nimeingia mkataba wa kichawi?
Sina maana hiyo lakini siwezi jua kwa nini wewe hiyo hali imekutokea.
Hapana. Hapana. Hapana, mimi sina mkataba na mtu yeyote. Na yaani sijaingia mkataba na mtu yeyote. Sikia. Wacha mimi nijiandae ili tuweze kutoka.
Sawa, wewe kajiandae, lakini siku nyingine tukionana nitakwambia kwa nini niliingia huo mkataba.
Basi sawa.
Sawa.
Wacha mimi nijiandae tu.
Uo, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Inavyosemekana mtaani hapa Batuli haonekani. Hivi ni kweli?
Ni kweli haonekani hapa mtaani. Ana wiki sasa shuleni hajaonekana. Sijajua labda ana changamoto gani. Ila kinachotushangaza kaka yake yupo mtaani anafanya shughuli zake.
Ha, kumbe kaka yake yupo?
Ndio, yupo mtaani.
Basi hakuna kitu chochote kibaya kilichomkuta. Maana hata kama kingemkuta kakake asingekuwepo.
Kweli, manake asingeendelea kufanya shughuli zake.
Sijui hata kitakuwa kimemkuta kitu gani yule binti jamani. Kwa sababu nampenda sana yule binti, si kwa sababu ya jina wangu.
Haya, watu na wajina wenu.
Basi sawa, mimi acha niende.
Haya, kwaheri. Haya.
Elimu yangu la saba, nawe ni chuo kikuu, kwetu ni haba na haba, kwenu matawi ya juu, wanakupata mibaba. Umeng'ang'ana na mimi kilipo unani.
Vipi omboi? Mbona mimi nimeingia na wewe umetoka? Uchawi nini?
Niliwapisha muendelee na maongezi yenu maana nimeona yanihusu.
Kwani wewe nani?
Naitwa Kipete.
Yaani sijaelewa, yani uwepo wako hapa, yani upo kivipi kivipi?
Nipo hapa kwa sababu kaka Lamoyo ameamua kunisaidia.
Kakusaidiaje? Sijaelewa.
Katika mazingira magumu amenikuta, akaamua nisaidie.
Basi poa.
Acha kufuatilia familia yangu.
Nikikutizama kwenye macho yangu na kuona ni mtu mkubwa, lakini huwezi kunisumbua.
Sajida we, Sajida mama, Sajida we, Sajida, Sajida we, ni mtoto jasiri. Sajida we, Sajida, muokoe mjomba wako Sajida, hiyo ni damu yako Sajida, muokoe mama yako Sajida.
Ni damu yako Sajida we Sajida mama.
Hivi unajua la mwewe hizi biashara ambazo anazofanya zitakuja kuletea matatizo makubwa sana. Kwani afahamu kuwa baba mdogo chanzo cha kukaa jela kwa ajili za hizi biashara?
Mwanangu, hili unaloongea uko sahihi. Na mwewe bado sijamwambia kitu kilichomfanya baba yake awe jela mpaka sasa.
Na mdogo hivyo unavyosema kuwa haujamwambia, hivi unajua kuwa atakuja kuleta matatizo makubwa sana, kwa sababu leo hii baba mdogo yupo jela na yeye hujamwambia chochote. Sikiliza baba mdogo, siku zote mkanga mbuyu mla na wakwao. Sasa hii mbuyu ambayo tunaoikaanga zitakuja sisi kutuletea matatizo makubwa.
Uko sahihi, tunachoongea ni kweli, ila nitatafuta muda niongee naye ili ajue anachokifanya sio sahihi.
Mimi nashukuru kwa hiyo.
Kwenye mkataba kuwa makini, unaweza ukaingia wakichawi wa majini. Oya, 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 ah, wanawanga tu.
Wewe chukua fagio na ufagie uwanja.
Yaani wewe ndio unifagilishe mimi?
Hapa kwenu nimekuambia chukua fagio na ufagie uwanja.
Mama nauza ganja, baba nauza ganja, nauliza mtoto atakuja kuwa nani uswahilini? Kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko uswahilini, kuna siri nzito uswahilini, kuna vituko.
Fagia vizuri na pote patakate, na usiache hata jani moja. Huko kote usafishe vizuri.
Batuli, mimi naye tulikubaliana nini? Si nilikwambia kila kitu ukakubali, ukasema kwamba huwezi kutoka ndani. Ona sasa kakako nasumbuka kutafuta wewe. Sawa Batuli, mpata matatizo, lakini muda mwingine unee huruma na mimi. Na nilishakwambia kwamba ndani usitoke, kwa sababu sihitaji mtu yoyote akuone. Ili kwangu nimeweka ni siri na kupambania ndipo utapokaa sawa. Ona sasa mimi ninavyosumbuka. Masaa mawili yote napita mitaani kutafuta wewe. Ah, sawa. Mimi nishakuandalia chakula tayari, twende tukale. Twende nyumbani.
Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia. Pole pole pole, ndiyo dunia. Pole pole pole, unayopitia.
Mama,
Abe mwanangu.
ni muda mrefu sasa, kila siku wimbo wangu ni mmoja tu. Nakuuliza mama, nataka kufahamu ni kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka sasa hivi babangu awe jela. Na kila siku mama, nilikuwa nikikuuliza ukiniambia kwamba siku moja nitakwambia, lakini nategemea ifike hiyo siku moja, naona haifiki. Naomba unieleze ukweli mama.
Mwanangu, mimi leo ngoja nikwambie ukweli. Kila siku mimi huwa naimba na wewe kwamba uache hii biashara haramu ya kuuza bangi. Hiyo biashara unayoifanya ndio biashara ambayo imemsababisha baba yako leo Yuko jela. Baba yako alikuwa anauza bangi, kakamatwa na kesi ya kuuza bangi, amekamatwa amepelekwa jela. Badala ya kesi ya bangi wakamwongezea kesi ya kuuza madawa ya kulevya. Hiyo ndo sababu imefanya baba yako afungwe.
Ina maana babangu mimi amepewa kesi ya kuuza madawa?
Na ndio maana mwanangu nakuhusia kila siku, hii biashara ambayo unaifanya ya kuuza bangi uiache. Inanitia uchungu sana ninapokumbuka kufungwa kwa mume wangu, na ndio maana naongeaga na wewe kwa hasira na kwa uchungu. Uache hii biashara. Kwani mwanangu, umetafuta biashara zote umekosa mpaka ung'ang'anie hii biashara? Uwezi ukapata biashara nyingine mwanangu ya kufanya, au ukapata kazi nyingine ya kufanya mpaka ufanye hii biashara ambayo unajua kabisa hii biashara ndio sababisha mpaka babako yuko gerezani. Alafu isitoshe mwanangu, leo na kesho kaja ukakamatwa. Hivi mwanao Samaila utamwacha katika hali gani?
Mama, mimi nimekuelewa. Naomba tu nitalifanyia kazi hilo swala.
Masumbuko,
Naam.
mimi nimeshafika nyumbani.
Sawa. Nadhani ngoja nikaonane kwanza na yule mtu, sababu nina muhimu naye sana leo.
Basi sawa, kwa sababu mimi mwenyewe sio mkaaji. Nataka nijiandae mara moja ili niweze kwenda kwa sister.
Sawa. Lakini Jalala, toka ulivyonielezea ile habari yako leo, kila nikiichekecha hivi nawaza, yani kila nikichambua chambua kichwani mwangu nahisi kabisa wewe utakuwa umeingia mkataba na mtu, tena mkataba wenyewe sio wa amani.
Masumbuko, nisikilize ndugu yangu. Mimi sijaingia mkataba na mtu yoyote. Yaani sina mkataba wowote ule. Nisikilize bwana. Wewe nenda kakutana na huyo mtu. Na hizi habari tuachane nazo kwa sasa.
Basi sawa.
Haya, poa.
Tutawasiliana.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Kaka, kaka,
Niambie.
hivi kaka, yule mtoto mimi ndo akunifagilisha uwanja,
Jalia mdogo wangu, tulipotoka unapajua. Hivyo basi unatakiwa uwe chini tena zaidi ya soli ya kiatu.
lakini kwa hili mimi nashindwa kuvumilia.
Itakubidi sasa uvumilie. Toka.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Batuli usilie, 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 ayote mwanadamu anapitia. Usilie, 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 dada hii jamani ndiyo dunia. Pole, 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 ndiyo dunia. Pole, pole, pole.
Oya. Vipi hapo monjo linjo nyingi?
Nimekuja kuchota maji.
Sikia.
Hapo choti maji mpaka utoe manjee.
Huo taratibu wa kuchota maji hapa na hela umeanza lini?
Huu utawala mpya hapo chini nimeweka pipe. Kwa hiyo hicho kisima kinatumia umeme. Baya ubwela.
Kwa hiyo utakuwa umenielewa. Pesa ndio zipo pale.
Mkataba